Umeona watu wengi wameguswa au wameonyesha kuguswa na hili tukio ambalo limemtokea huyu kijana homeboy kutoka Geita. Anaitwa Enoch bila shaka. May his soul rest in peace, na pole sana kwa familia yake. Inaumiza sana, inaumiza mno. Wameguswa watu wengi sana, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wanasiasa na wanaharakati, watu maarufu, wasanii, wanamuziki, makundi na taasisi mbalimbali zimeonyesha kuguswa na hili tukio. Inaumiza sana. Matukio kama haya nchini kwetu yako sana na huja kwa namna tofauti tofauti. Yapo baadhi tunafanikiwa kuyaona, kuna mengine yanaishia juu kwa juu, hatuwezi kuyashuhudia. Na huja kwa namna tofauti, yanaweza asifanane mazingira, yanaweza akatofautiana sababu na vyanzo vyake, lakini matukio yote haya yanakuja kuingia katika kitu hiki kimoja, haki. Sasa unapolitaja tu neno haki, hauwezi kukwepa kunyoshea kidole vyombo, idara na taasisi zote zinazohusika na utoaji na usimamiaji wa hichi kitu kinachoitwa haki. Na hapo ndipo Gavo sasa inapoingia pamoja na hizo institutions zake, department zake zote zinazohusika na utoaji wa haki. Na hicho ndio kitu ambacho nataka kujaribu kukiadresi kwa uelewa wangu. Mimi binafsi natamani sana na naomba watu hawa wengi walioguswa na hili tukio la Enoch, kwa wingi wao huo huo wangeguswa na wangeonyesha kuguswa na matukio mengine mengi yanayotokeaga na yanayoendelea kutokea mpaka sasa yanayofanana na hili, kwa sababu yote yanaongelea haki, hata kama yanakuja katika njia tofauti, ya kisiasa, ya kidini, ya kikabila, ya uwizi kama hili, ya mahusiano, ndoa na mengineo tofauti tofauti. Ninachojaribu kuaddress hapa ni kwamba natamani sisi kama jamii tuwe na utamaduni wa kukemea na kupinga pale ambapo tunaona hapa haki haijatendeka, pasi kuchagua kwamba hili limetokana na ukabila, hili limetokana na siasa, hili limetokana na mahusiano. Tuwe na utamaduni huo, kwa sababu hivi vitu vinaenda kama chain, vinaenda vikizaliana. Malcolm X, is it Malcolm X au Martin Luther King alisema kitu kama, alisema injustice anywhere is a threat to justice everywhere, kitu kama hicho. Inapotokea ukosefu wa haki mahali popote, inaenda kuathiri mfumo mzima wa haki. Yaani kunapokuwa na unfairness, sawa, mahali popote pale, inaenda kuaffect mfumo mzima wa haki. Ndio maana nikasema ni kama chain, yani ukiona eneo fulani, kundi fulani ama watu fulani ama mtu fulani hajatendewa haki, ukachukulia tu kawaida kwamba okay, maybe wana deserve kwa sababu ni Wasambaa, ni Wachaga, ni Wapare, kwamba wana deserve, wao ni wanaharakati, acha liwakute. Tunachukulia poa hiyo kwa sababu ni kikundi fulani, pasipo kujua kwamba baada ya muda inakuja kusambaa, inakuwa everywhere, mwisho siku inaharibu kabisa huo mfumo mzima. Kwa mfano, kuna yule binti alifanyia kitendo cha kikatili sana Domtown, Dodoma, alibakwa na vijana wanne watano, sikumbuki vizuri. Ni kitendo kibaya sana mno. Yes, jamii ili react big time. Matamanio yangu mimi, the same reaction tuichukue kama ndio utamaduni wetu. The reaction kwa ile binti, of course yes, wengine ni wazazi, tuna mabinti watakuja watakuwa, so tuna feel ile, tunavaa viatu vyake, lakini tuna dada zetu, tuna wadogo zetu wa kike. Anyway, ni binti amefanywa vile na ni binadamu mwenzetu, hakikuwa kitendo kizuri, so jamii ili react. Sasa natamani tuichukue ile kama utamaduni, ili nije kuiona ile siku Lissu yuko mahakamani, yule dada wa CHADEMA pigwa akadhalilishwa, the way jamii ilivyo react, tukiufanya ule ni utamaduni, tuta react na huku pia, kwa sababu yule dada wa mahakamani hajatendewa haki na yule mdogo wetu kule Dodoma pia hakutendewa haki. So tukiwa tuna huu utamaduni wa kureact pale ambapo tunaona haki haijatendeka, moja. Mbili, mbali na kureact, usionyeshe kuunga mkono kwa namna yoyote ile ama kufanya endorsement kwa Whoever ambaye anahusika na hivyo vyombo, idara na taasisi ambazo either zinahusika na kusimamia ama kutoa hizo haki. I think hilo ndo linakuwa kosa kubwa sana kama binadamu, kama jamii, kama taifa tunalifanya. Kwa sababu unavyoonyesha kumuunga mkono ni unampa endorsement. Unavyompa endorsement unahalalisha kile alichokifanya. So anakuwa hajifunzi, anaona okay, nilichokifanya ni wow, was perfect. So anaendelea kukifanya. Kwa mfano, yani wewe umeonyesha kuguswa na tukio la marehemu Enoch. Well and good. Hata sisi tumeguswa. Huo ndo Uislamu, huo ndo Ukristo, huo ndo Usabato, huo ndo whatever. Lakini baada ya kuguswa na lile tukio, tunatakiwa tuende kwenye solution kwamba hatutaki kumuona Enoch mwingine likimkuta lile na wengine wanaofanana na matukio kama hayo. Unaendaje kwenye solution? Kwamba whoever anayehusika na lile swala la Enoch, direct ama indirect, tusimuonyeshe kama hatujaguswa, tusimuonyeshe kama tuko comfortable na kilichotokea. Ni mbaya na ni dhambi moja kubwa sana, kwa sababu yeye yupo kwenye position ambayo either anatakiwa awawajibishe waliotenda ama yeye ndo anatakiwa awajibike kwa hicho kilichotokea. Why? Kwa sababu yuko kwenye hizo taasisi, idara ama chombo ambacho kinasimamia na kutoa haki ya tukio lililotokea. So kuendelea kuwa support, kuwapigia makofi, kuwashangilia ni dhambi moja kubwa. Badala ya kutenda hivyo, inapaswa tuonyeshe kwamba pamoja na yote hiki kilichotokea sio sahihi. Hichi kinagusa utu wa binadamu mwenzetu. Haijalishi ni Mpare, Mchaga, Manyema, Mzaramo. Haijalishi ni Mchadema, mtu wa Ubwabwa, ACT, MCCM, NCCR Mageuzi, TLP, Kafo. Bila kuangalia itikadi ya chochote kwamba hapana, kilichotokea kwa huyu sio sawa. Tukiwafanyia hivyo hawa watu walioko kwenye hizi taasisi, wanao either ni viongozi ama wanahusika kwa namna moja ama nyingine, it's a wake up call. Tukiwa wengi alafu tuna influence. Nitajikita sana kwa wasanii na watu maarufu kwa sababu wana followers, wanafuatiliwa na watu wengi, wana influence na wana njia rahisi ya kufikisha ujumbe. Of course na watu wengine, kila mtu ana jukumu lake katika fields tofauti tofauti. Lakini tukionyesha kwamba at least onyesha tu ufurahishwi na hichi kitu kwa nguvu yenu au kwa nguvu yetu. Kuna mijitu najua misanii mikubwa ina influence. Kuna muda yanatokea matukio new home, natamani kuwaona yani wanaonyesha ile kwamba I don't know, yani I know anaguswa, si ndio? Najua anaguswa, yani sitaki kuamini kama eti unasikia fulani amefariki hata kama umjui, lakini unaona mitandaoni ABCD anazofanya afu unasikia amemkuta kumkuta. Siamini kama unapiga makofi. Na hisi inakugusa. Onyesha kama ambavyo utaguswa na haya matukio mengine. Onyesha yani basi umeshindwa kabisa posti hata uwajeusi. Kuna namna inaenda kumfariji mtoto wa yule baba ambaye pengine haonekani nyumbani mwaka wa tatu, inaenda kumfariji mama, inaenda kumfariji dada ambao pengine ni fans wako kwa hiyo field unaoifanya. Unaweza ukaona uwapotezi kila siku una gain new fans, new fans, unajiona popular nini na nini, but hubiri injili ya Mungu, tenda kazi ya Mungu, hiyo Muslim, Christian, wherever.